Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Mbele yako naitwa Dr. Flora Lauwo, mbeleko ya jamii, vyovyote vile niite Malkia wa Nguvu, the super moja woman from Mwanza hivyo. Kwa hiyo leo tunakuja tukiwa tumekuletea kitu kingine kizuri zaidi. Kupitia Nitetee Foundation tulikaa tukaona kuna haja ya kuwatambua baadhi ya watu wanaofanya vizuri. Ni ukweli kabisa kwamba mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation nina tuzo nyingi zinazidi tuzo 25. Tuzo hizi ambazo nimepewa na taasisi mbalimbali ambao wameona kile ninachokifanya na wakakithamini na kukitambua na wakawa wananipatia tuzo hizi ambazo kwangu mimi najivunia. Kwanza nimepata honorary doctorate mara mbili, achana na hizi trophy nyingi, na honorary doctorate ya kwanza nilipata mwaka 2018. Lakini nyingine hii ambayo nimekuja kupata juzi nikiwa pamoja na Mheshimiwa Msukuma ilikuwa ni ya pili. Kwa hiyo mi napenda kujiita basi double doctor. Hivyo, mi sio daktari wa binadamu, nilitunukiwa. Kwa hiyo ukiangalia shughuli zote ambazo zinafanyika kutoa tuzo hizi au tunaopewa tuzo hizi, wanaoendesha shughuli hizi ni ma MC. Lakini tumekuwa tukiwasahau sana. Nashukuru sana Dar es Salaam wamekuwa wakiwakumbuka ma MC, nimekuwa nikiona wanawapa tuzo na ile inawainua, inawasogeza sehemu fulani. Kwa hiyo tukaona na sisi basi kupitia taasisi yetu tuwakumbuke, sio lazima tufanye sherehe kubwa hivyo ili waweze kupewa ile tuzo. Hata hapa mezani kwangu tu naweza nikampa tuzo yake na akaondoka akatambua kwamba yeye ni the best MC kutoka jiji la Mwanza. Kwa hiyo tumepeleka ile mashindano, tumecha category ambayo tumeweka kwenye Instagram tu, hatujaleta hapa YouTube, lakini ma MC watu waliwachagua wenyewe kwamba fulani anafaa, fulani anafaa, fulani anafaa. Kwa hiyo baada ya kuangalia kwamba wamechaguliwa, tukaanza na MC namba 1 mpaka namba ya mwisho, tulikuwa na MC 20. Kwa hiyo watu wakaendelea kuwapigia kura. Kwa hiyo tukaanza kuwapunguza wale ambao walikuwa wanapata kura chache. Na wale waliopata kura chache sio kwamba ni wabaya, kuna wazuri kweli kweli. Lakini yawezekana pia hawa waliopata nyingi walikuwa pia labda na time ya kuomba watu wawapigie kura na hivyo. Kwa hiyo tumebaki na ma MC 8. Ambao hawa ma MC 8 tunahitaji vinara wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Kwa hiyo tunakwenda mwishoni sasa. Leo tutajaribu kuzungumza nao wale 8 ambao wameingia kwenye, tuseme kwenye finali, kwenye mwishoni mwishoni. Alafu baadaye itakuwa ni surprise. Ni wapi tutawapea tuzo yao, ni lini, lakini bado tutaendelea kuwa nao back to back, na leo tutatengeneza group ambayo tutakuwa tunajulishana mule ndani nini kinaendelea. Wa kwanza niko naye hapa anaitwa MC Mark Junior.
Naam.
Hongera.
Ah, asante. Hongera, hongera pia kwanza kwa kutukumbuka. Unajua katika historia sijafahamu, lakini katika historia haijawahi kutokea Mwanza. Hii ndio tuzo ya kwanza inayoenda kwa ma MC. Sijawahi kuona tuzo yoyote ambayo imepitia mchakato wa kupigiwa kura na wateja ama walaji wa huduma yetu. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo pia naomba nikupongeze.
Thank you.
Pili, taasisi ya Nitetee imefanya kitu ambacho kitaandikwa kwenye historia na hakitakaa kufutika, na yule ambaye mshindi wa tuzo ya MC bora wa mwaka 2021, lakini akiwa ni wa kwanza kupokea tuzo ambayo amepewa na walaji, yani nasema wale customers.
Ni wale ambao wamewapigia kura.
Kwa hiyo yes. Ya, kwa hiyo mimi hilo pia nikupongeze pia. Nashukuru pia kwa kutuita hapa.
Asante sana. Hebu kwanza kidogo majina yako kamili ni nani?
Majina kamili ambayo yapo kwenye NIDA. Okay, majina kamili.
Majina ya shule, majina ya ugali wa wazazi.
Okay. Okay, naitwa Mark Msemo. Yes.
Aha, Mark Msemo. Na jina ambalo unatumia kwenye mitandao?
Yeah. Ya, jina ambalo nalitumia kwenye kazi ni Mark Junior.
Mark Junior.
Yes.
Hujatoka sana nje ya jina lako by the way.
Yeah, sijatoka, sikutaka kutoka sana ya, nibaki pale pale.
Hongera sana Mark. Leo tunatamani kuongea na nyie.
Shukrani. Yeah.
Wewe unafikiria kwa nini watu walikupendekeza wewe?
Kwanza ilinipa kuwaza sana kwamba itakuwaje? Itakuwaje nisipopendekezwa, itakuwaje? Wakati tumeanza mchakato lazima ile pressure inakuwepo, lakini kwanza nadhani kwa muda ambao nimekaa kwenye tasnia hii ya ushereheshaji imetosha kuwa na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo wale watu ambao wananifuatilia tunakutana nao, kwa hiyo imenionyesha kwamba kazi ninayoifanya wanapenda Na sio tu kwamba wanatoka ukumbini wanakusahau. Kuna mtu anatoka ukumbini kwanza, MC alikuwa nani? Sijui alikuwa nani, simkumbuki. Alikuwa ni mzee mzee hivi ama kijana kijana hivi amevaa suti ya blue, amkumbuki. Lakini ukiona watu paka wanakukumbuka, wanaweza wakamention jina lako kwenye page. Nakumbuka siku umeweka lile tangazo sikuona mapema. Baadaye nimekuja kuingia Instagram nikaona yani comment za kutagiwa ni nyingi. Kwa hiyo nikaingia nikakuta ni kwako. So nilifurahi by the way, nikaona okay, ni kitu kizuri na sikujua kama anaweza nikafika hapa nilipofika leo.
Hongera sana kwa sababu mlianza wengi na mmebaki wachache.
Asante. Yeah. Yeah.
Lakini pia ni MC gani ambaye kwako wewe, kuna MC wengine wako Tanzania, wengine wako nje ya Tanzania, ni MC gani ambaye kwako wewe ni role model wako?
Okay, kwa sasa kidogo wakati naanza, niseme wakati nataka kuanza ushereheshaji. Wakati nataka kuanza ushereheshaji, ambaye alinivutia alikuwa ni Pilipili.
MC Pilipili.
Yeah, MC Pilipili, Emmanuel Mathias, na saizi ni pastor.
Mchungaji.
Ni pastor kwa kipindi kile alikuwa ni the best MC ambaye anafanya kazi nzuri. Wakati naanza kwao nikaanza kuvutiwa, natoka chuoni lakini navutiwa naye namna ambavyo anafanya kazi, na akawa rafiki yangu wa karibu, akanishauri. Ameplay part kubwa sana na aliweza hata kuniamini kunipa baadhi ya event zake za Mwanza, zile stand up comedy, yes, nikiwa nazihost zilikuwa ni kubwa sana, hii ni kubwa, hii siiwezi, lakini nakwambia fanya.
Uko unazifanya. Unaweza.
Fanya utaweza. Nafika wanakuja viongozi wakubwa, unaona bwana huyu ni mbunge mkuu wa mkoa, nitawezaje? Lakini alinipa kweli courage kubwa sana Pilipili.
Hongera sana MC Pilipili.
Yeah.
Tuna hivi aliwahi kupewa tuzo?
MC Pilipili, yes, aliwahi kuchukua tuzo ya the best MC Tanzania, anayo.
Aliwahi, eh? Okay.
Yeah, anayo.
Hongera sana MC Pilipili kwa kuwabeba vijana wetu ambao wanatoka huku chini. Changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto kubwa sasa hivi soko limekuwa na watu wengi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kumshawishi mteja wako ama wateja kwa nini wakuchague wewe, kwa sababu ma MC wengi wapo, wengi wazuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tulionayo kila siku ni kuhakikisha ya kwamba na kuwa bora na kuwa na ubunifu wa kutosha, lakini vile naisoma tasnia na kujua kwamba tayari kuna watu wengine wanaingia. Sasa kama unaona ma MC ni wengi, kama mkoa wa Mwanza tuna ma MC wengi sana na wote wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa nini uwe Maki? Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo mimi naona.
Okay. Kwa nini usimame wewe na mic kule kwenye sherehe fulani?
Yes.
Okay. Hiyo ni changamoto ndogo ambayo nadhani unaweza ukapigana nayo kwa sababu kama ukiwa MC mzuri, wewe huwatafuti, watakutafuta.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna hili sasa la vikao vya harusi.
Okay.
Kwamba ma MC pia wanaenda kwenye vikao ili waweze kupewa kazi. Na wewe unafanya hivyo?
Hapana. Mimi huwa sina huo utaratibu. Kwa sababu
Asante mtazamaji, nilikuwa na MC Mark Junior ambaye ni kijana ambaye pia ninamfahamu na kazi zake pia mimi ninaziona.
yeah. Yeah.
Okay, tunaendelea, tunakuja na MC mwingine umsikie kwa nini yeye ni MC bora, kwa nini anadhani kwamba anaweza kuwa MC bora. Lakini Mark, kabla hujaondoka, wewe kwa nini unafikiria kwamba unaweza kuwa the best MC Mwanza?
Naam. Mwanza kwenye hii tuzo.
Yes.
Kwanza nafanya kazi nzuri. Lakini pili ambacho naamini sana kwamba lazima mimi nitashinda hii tuzo. Tuzo huwa ni kura. Kwa kweli mimi toka mwanzo nilitilia maanani, yani sikupuuzia kwa sababu ni kitu kipya Mwanza. Kwa hiyo nilitilia maanani nikaomba kura, na naamini wale ambao wamenipigia kura watanipigia kura kama nitavuka kwenda fainali. Na nikifika fainali naamini ushindani utakuwa mkubwa, lakini naamini kwa kura nitashinda. Kwa hiyo hicho ni kikubwa cha kwanza, kazi yangu inaniuza na watu wanajua kazi ambayo naifanya, lakini vile vile hawana mashaka na kazi yangu. So tupige kura tu ndugu zangu. Tupige kura.
Okay, mtazamaji, siku ya leo tutakwenda kufanya zoezi hili leo kwa ajili ya kwenda kuondoa ma MC watatu ili wabaki watano. Wale watano sasa ndo tutacheza nao mbinde kutafuta wale wawili. Lakini wale watano bado Nitetee Foundation kuna kitu ambacho kitafanyika hapo kwa wale watano bora ambao watakwenda kwenye finali. Okay, tunakwenda kwa MC mwingine. Stay tuned.
Karibu my dear.
Thank you.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Na unaitwa nani?
Naitwa Vanessa Kasoga, MC Vanessa Kasoga.
MC Vanessa Kasoga. Na ndio jina unatumia Instagram?
Yeah.
MC Vanessa Kasoga.
Yeah, lakini natumia jina nalotumia Instagram ni Vanessa Kasoga Official.
Vanessa Kasoga.
Kasoga Official.
Kuna underscore?
Yes.
Official.
Yeah.
Basi hilo ndo jina anatumia na ndio jina lake halisi.
Yeah.
Wewe unadhani kwa nini umechaguliwa kuwa moja kati ya watu ambao walichaguliwa? Kwa sababu sisi tuliweka tu kwamba tutajieni majina. Lakini zikaja comment nyingi, MC Vanessa, MC Vanessa, mara pa, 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 tumeenda tumeweka MC wengi 20, mara pa, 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 tumewapunguza, hatimaye umebaki katika wale 8. Na tunachokifanya leo tunaongea na nyie Watanzania wawaone, lakini pia wajue kwa nini tumefanya hiki kitu, kwa sababu nyie MC mnafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Bila nyie sherehe sio.
Ni kweli.
Bila nyie shughuli yoyote sio.
Ni kweli.
Lakini ukiona sherehe imeharibika ni nani amesababisha?
MC.
Ni MC. Lakini pia tuna matuzo mengi, ukiangalia mimi nina tuzo kibao hapo zaidi ya 20.
Yeah.
Tuzo hizi nilipewa kwa kuongozwa na nani kwenye sherehe? MC.
MC.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ukiangalia pia Dar es Salaam wanatambulika. Lakini kwa mikoani bado bado kidogo.
Sure.
Kwa hiyo sasa tumeanza Mwanza. Tunasemaga Mwanza kwanza.
Mwanza kwanza.
Tutaitoaje tutajua si wenyewe. Tutawapa nini tutajua si wenyewe. Hebu niambie, wewe unadhani kwa nini ulichaguliwa na wadau wako kuwa moja kati ya best MC Mwanza?
Cha kwanza naweza kusema ni huduma. Kitu unachokitoa kinaweza kuwafurahisha watu, watu wakakufikiria tena.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri huduma ni kitu ambacho kinawafanya watu kukupenda na kukaa kwenye mawazo yao. Cha kwanza ni huduma unayowapa. Lakini cha pili ni uaminifu. Jinsi ambavyo unafanya kazi yako, unavyotunza muda, unavyotunza appointment na wao, na ambavyo hauwezi ukaharibu kazi zao. Nafikiri hiyo ndio sababu ambayo unaweza ukaendelea kuishi kwenye mawazo yao. Hicho naweza kusema.
Hongera sana.
Asante.
Lakini kwa haraka haraka ni MC gani ambaye anakuvutia wewe?
Kuna ma MC wengi sana wazuri ambao wanakuja na ambao walikuwako tayari kwenye game ambao tunajifunza kutoka kwao. Lakini kwa ma MC wanawake kuna mama mmoja alikuwa anaitwa, yupo bado kwenye game, anaitwa Esther Mapambio.
Esther Mapambio ni wa Mwanza.
Yes,
Alafu mbona kama unafanana naye?
Maybe. I don't know. Umeniambia wewe. Alikuwa anani-inspire sana wakati naanza kujifunza kazi, the way alivyokuwa anafanya na hivi na vile. Lakini nowadays kuna ma MC wengi sana ambao tunajifunza, unajifunza hiki, unajifunza hiki, then unachanganya. Kwa hiyo nikisema ni MC mmoja tu ananivutia, nadhani nitakuwa na wanyama wengine fursa. Kwa sababu kila mmoja ana ladha yake ya namna yake ambayo unapata hiki na kile. Lakini
Vanessa ameshasema anawapenda wengi, lakini the first anampenda, alijifunza vingi kutoka kwa Esther Mapambio.
Esther Yeah.
Esther Mapambio, naomba uwe kwenye mitandao ya kijamii. Esther Mapambio ni MC mzuri sana, lakini kazi yako hatuioni kwa sababu hauko kwenye mtandao mama. Mtandao ndo kila kitu. Okay. Changamoto gani unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto tunazokutana nazo yamkini wakati mwingine wateja wanabadilisha ma MCs bila kukupa taarifa. Ama sometimes wengine wanachelewa kukupa advance, then baadaye wanakuwa wanafeli. Kwa hiyo unakuta umeacha kazi zingine kwa sababu unatunza uaminifu kwamba wamekuhold kwa hizo siku, then unajikuta wanabadilisha hivi na vile. Wakati mwingine maharusi kuchelewa ukumbini sana, lakini lawama zote anapewa MC kwamba labda ndo ameharibu shughuli, lakini unakuta labda wazazi hawajafika, maharusi hawajafika. Hizo nafikiri ndo changamoto kubwa sana ambazo tunakutana nazo.
Mnakutana nazo.
Yeah.
Changamoto ndio hivyo. Changamoto ziko kwenye kila kitu kizuri.
Yeah.
Kuna ma MC wengi ambao wanakwenda kwenye vikao vya harusi kwa ajili ya kutafuta kazi. Vipi wewe?
Yeah, of course tunaenda, lakini nafikiri sasa hivi vitu viko very digital. Mambo mengi watu wanaangalia kazi zako, lakini watu wanaangalia umefanya nini, alafu wanaweza kupendekeza. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi tunafanya kazi kwa simu, mtu anakupigia simu kwamba unaweza kufanya kazi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye kamati pia wakakuchagua, lakini pia unaweza ukaenda usichaguliwe kwa sababu watu wanaangalia kazi. Kwa hiyo mara nyingi kazi zetu sasa hivi tutazifanya through mitandao ya kijamii na mawasiliano. Lakini pia zamani tulikuwa tunaenda kwenye kamati unaomba kazi, lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu unakuta maharusi wenyewe wameshaandaa watu wanaowataka. Wanakuwa na idea, wanapokuwa na wana wazo la sherehe, wanakuwa na wazo la nini wanataka. Kwa hiyo wanakuta wana mawazo. Sasa nimesema Mwanzo kwamba umekaa kwenye mawazo yao. Kwa hiyo through that wataenda kwenye account yako, wataangalia kazi zako ama wataambiana, then they'll call you.
Unaona jinsi ambavyo tunarudi pale pale namwambia Esther Mapambio awe kwenye na Mama Steven pia eh?
Yeah.
Yeah. Na unadhani au unafikiria kwa nini ile tuzo utapewa wewe?
Nafikiri kwa sababu mimi ni MC bora, najiamini, nina kazi nzuri, lakini pia ninafanya sherehe kwa aina yoyote. Yaani naweza kujitune kwa sherehe aina yoyote.
Msiba, sisi.
Yes, yes. Kwa hiyo I deserve that.
Msiba unaweza kuongoza? Msiba unajua sauti yako ina punch.
Yes, naweza kuongoza msiba, naweza kuongoza sherehe za kiserikali, naweza kuongoza sherehe za kisiasa, naweza kuongoza sherehe za kitchen party, naweza kuongoza sherehe ya harusi ambayo nataka itulie, harusi Yes, ndani na nje ya Mwanza.
Siasa. Ndani na nje ya Mwanza. Hongera sana mtazamaji, nilikuwa na MC Vanessa na sauti yake yenyewe anakuambia ina punch.
Thank you very much.
Kwa hiyo ni moja kati ya walioingia katika ile nane yetu.
Yeah.
Wamebaki ma MC 8, walikuwa 20 na sasa wamebaki 8. Lakini tunakwenda kutafuta wale cream 5. Kwa hiyo nakuombea. I hope kwamba lazima utapiga kule uingie kwenye 5.
Thank you. Sure. Yeah, sure. Sure.
Okay, tunakwenda kwa MC mwingine namba 3. Ya mtazamaji, tunaendelea na sasa nina mrembo mwingine mbele yangu hapa anaitwa MC Jane Wine. Jane Wine, karibu.
Asante.
Hongera kwa kazi, hongera kwa natural, hongera kwa kila kitu, hongera kwa kutokuwa na tumbo, hongera sana kwa kuwa MC bora wa Mwanza.
Asante dadangu, nashukuru.
Yawezekana, I don't know, lakini Jane Wine, mi nimefurahi leo kuonana. Unajua hatujawahi kukutana hivi na kuonaga tu kwenye mashughuli hivyo, lakini kukaa mimi na wewe kama hivi hatujawahi.
Yeah.
Wewe unafanya nini mbali na MC?
Yeah, mimi naitwa Jane Julius. Jane Julius ni mjasiriamali, ni balozi, ni balozi wa watoto wa kike shuleni, ni balozi wa mimba za utotoni, ni mfanyabiashara, ni machinga, nafanya vitu vingi sana.
Hongera sana.
Nashukuru.
Na unatumia jina gani kwenye social network?
Natumia Jane Wine sana, Jane Wine 8 ndo natumia sana.
Okay. Wewe unadhani kwa nini watu wakati tumeweka lile tangazo la kwamba tunatamani tutambue ma MC wetu bora wa Mwanza, watu wakaja wengi, Jane Wine, Jane Wine, Jane Wine, Jane Wine.
Ndio.
Unadhani kwa nini walikupendekeza wewe?
Nadhani unajua kuna kitu kimoja Daflora ukikifanya, yani wewe fanya, alafu watu wengine watakuona, watakupa majibu. Mara nyingi tunafanyaga vitu, unaona kama vile hiki kitu nakifanya, na unakuwa sema mbona sioni, yani kumbe watu unafanya kitu wanaona. Kwa hiyo mimi nadhani watu waga tu wanaona kazi zangu ninazokuwa nazifanya, kwa sababu nikifanya na post, nikifanya na post. Na nikiwa na post manake naona watu wanafuata, wana like, wanafanyaje, umeona. Sasa nahisi watu wameniona kazi zangu, ndio maana ukaona na wewe pia kwenye page yako wananitag. Hata mimi pia nilishangaa kuona tag nyingi hii. Nakuja kuangalia Nitetee. Nimefanya nini mimi leo Nitetee?
Umeshaharibu labda.
Nimeshaharibu. Unajua tunaogopa sana mitandao. Unajua kama mfano mimi hivi naogopa hadi isitokee kitu kibaya kwangu. Mbona nitetee?
Kikaribu jina lako.
Napigiwa simu wewe, mbona hatuna wapi? Nakuja kuingia nakuta nikasema oh, asante Mungu kwa sababu unajua watu 10, watu 20, 30 wanapokutagi kwenye kitu au wanapokusemea sehemu lazima ndani yako kuna kitu.
Tayari ni wateja wako.
Tayari ni wateja wangu. Kwa hiyo nikasema sawa.
Hongera sana Jane.
Asante.
Lakini pia ni MC gani ambaye wewe ni role model wako? Awe si Mwanza, Kigoma, Dar, wapi, Tanzania hii?
Sasa hapo utanigombanisha Daflora.
Ni wote.
Yeah, nasema ni wote utanigombanisha. Mimi hakuna mtu ambaye, kwanza kabisa mimi naheshimu sana MC wote ambao wameshanipita au niliowakuta kwenye game. Naheshimu na ninakubali. Na mimi nakubali kurekebishwa.
Okay.
Hata ikitokea kuna siku moja MC mmoja aliniona nimeshika mic. Unajua kuna ushikaji fulani wa mic. Ndio nilikuwa naanza, akanipigia, Jeni, umefeli bwana, unashika mic vibaya. Nikamwambia, oh, yani nikawa ni ndo naanza mwaka 2016.
Ulikuwa unaishikaje mic?
Ya, kuna
Natamani kupata mic hapa jamani. Natamani unionyeshe ulikuwa unaishikaje. Hii ndio mic. Ulikuwa unaishikaje?
Ma MC wengi hawajui. Ukiwa MC hutakiwi kushika mic hivi. Unatakiwa kushika mic hapa. Okay, unashika mic hivi. Sasa mimi nilikuwa nimeshika hivi mwaka 2016. Kwa hiyo aliponiambia nikamwambia nafanyaje? Yaani lazima nikubali kurekebishwa. Kwa hiyo nikabidi nijue kwamba unatakiwa ushike mic hapa.
Ni nani alikwambia?
Kuna MC mmoja tu aliniambia, akaniambia, yani kipindi mwaka 2016 ndo nilikuwa naanza, akaniambia, "Jeni, unashika maiki tofauti na ambavyo tunatakiwa kushika maiki."
Huwa mna group la MC?
Lipo, lakini mara nyingi sana alidumu. La Mwanza waga alidumu, ukweli ni huo. Lakini magroup mengine ya Dodoma, Dar es Salaam yanadumu.
Unadhani kwa nini alidumu?
Mwanza kuna shida moja. Leo nikwambie kitu, mimi nishafuatilia na nishakaaga kabla ya kuamua kuingia. Mwanza kuna kila mtu yuko juu.
Kila mtu anapenda kuwa top.
Yaani kila mtu anataka kuwa juu. Yaani Jeni Wine anataka kumzidi Magoma. Sijui nani anataka yani haiwezekani. Lazima uwe kubali kuwa kama hivi vidole.
Kwamba kimoja kirefu hivyo vinapishana.
Yani lazima ukubali tu da Flora kwamba mimi Flora amenizidi au mimi Flora ni hapa, sawa?
Okay.
Lakini kila mtu anataka yani nitamkalisha, nitamfanyaje? Sasa hicho kitu kwa kweli Mwanza ndio shida iko hivyo. Kwa hiyo hawawezi kukaa mafahali wawili wakakaa sehemu moja. Haitatokea.
Changamoto gani mnakutana nazo
kwenye kazi? Changamoto ni nyingi. Yani sijaelewa umeuliza kwa upande upi.
Yani kuna changamoto, yani kwenye kazi yoyote nzuri, changamoto haikosekani. Sasa wewe kama wewe, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo wakati mwingine mpaka unaona kama da, sijui niishie hapa, sijui nikae kwenye ujasiriamali wangu hivyo?
Kama nilivyokuambia, kuna shida moja Mwanza ipo. Kwa mfano mimi nimekuja kwa Flora na kikao, kaniita MC Jeni Wine niende pale nikatoe page yangu nijue nafanya nini na ni shilingi ngapi. Sasa anapokuja kuitwa MC mwingine, akija pale, akifika pale aanze tu kusema kuhusu Jeni, anaanza kuponda. Huyu hajui hata kufanya hiki, hajui hata kufanya hiki, yule nao umekosea.
Hajui kucheza.
Yaani mimi nitakachokifanya kama ni 800,000 nitafanya 400,000. That is ni mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto ni hizo, sisi tu wenyewe hatuwezi kukubaliana, hatupendani. Kwa hiyo unapokuwa umesikia fulani amekutangulia kwenye sehemu ulipoenda kuitwa, unafika unamponda na kusiliba kazi yake sana, afu mwisho wa siku unachukua kazi wewe kwa bei ambayo ni ndogo ya sana, ambayo hata wewe mwenyewe haiwezi kukufaa, utafanya kazi mbaya.
Imetokea wakati hii, unajua sasa hivi kidogo kinacho trend kwenye mtandao wa kijamii ni nini?
Kiaje?
Kuna kitu kina trend sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii.
Kina trend, kuna Wema Sepetu na
Wema na nani huyu Aristotle.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia nimeona Jokate ameandika DC. Ameandika kwamba ifike mahali watu waheshimiane.
Ndio.
Mtu amheshimu mwenzie na kazi yake anayoifanya. Vyovyote vile, hata kama ameshuka, hata kama ameishiwa, hata kama amefanya nini, lakini kuwe na ile heshima ambayo ndio hicho unachokiongea wewe kwamba mtu anaenda na kuongea vibaya wakati mnafanya kazi moja. Nadhani mtazamaji, hiyo kidogo ni ya kuangalia. Kuna tasnia nyingi wanauana, yani anaenda na mponda mwenzie sana ili aweze kupata kazi. Unadhani kwa nini wewe utashinda tuzo hii ya MC bora wa Mwanza?
Nadhani majibu hayo yapo kwa wale watu ambao ni wapiga kura wangu. Umeelewa? Kama waliweza kunifanya mpaka leo tumeonana, tunaongea hivi, mimi ndo nakuwa. Yaani leo tunaongea hivi, mimi kwa leo kwa miaka yote.
Mimi nimekuwa nikikuona kwenye majukwaa huko.
Tumekaa Mwanza, na mimi nimekuwa nikikuona kwenye shughuli hizi. Sana sana napenda. Lakini sasa ile kukufuata, yani sina mchongo, sina nini na kujaje. Ila nashukuru Mungu kwa sababu leo. Kwa hivyo basi kama kuna watu ambao Flora wanakuona, wanaamua kwamba wewe uwe mshindi. Na manake ukishinda wataumia, ukishinda watafurahi. Hivyo basi hawa watu yani nashindwa kuwaelezea ni kwa nini wananiamua mimi kunipendekeza, lakini nadhani mimi nitakujibu kwamba kwa sababu mimi ni MC bora wa kike Mwanza, ninafanya kazi nzuri, watu wanaiona wakaamua kumtag Jeni Wine. Hata leo hivi ukiweka utaona tu Jeni Wine zitakuja tu, hata yani hata uziblock zitakuja tu.
Hongera sana. Nilikuwa na Jeni Wine na sasa tunakwenda kwa MC mwingine, lakini pia nitakwenda kuongea na mdhamini wa event hii nzuri ambayo itakuwa ni ya tofauti kabisa na event ambazo tumeshakuwa tukiziona, The Lord's Investment Company ambao ni wauzaji wa magari. Sijui watawapa zawadi gani, yawezekana wanawapa gari, me I don't know. Yawezekana wanawapa chochote watakachowapa zawadi, itakuwa tayari wao kuipokea. Ni pale ambapo mwandaaji anapoanza kwenda kuitamani zawadi ya aliyependekeza awe mshindi au aliyechaguliwa kuwa mshindi na fans wake. Okay, Jeni Wine, asante sana.
Asante.
Nadhani tutakutana tena.
Asante.
Na leo tutakwenda kuachia sauti zenu ili basi watu wamalizie malizie. Sio kwamba kura zako za leo zitasababisha wewe uanguke. Kura zako za leo zitaenda kuongeza kwenye kura zako zilizopita. Okay, mama?
Asante. Nashukuru sana.
Thank you.
Hivyo basi labda tu nipe nafasi ya kuomba kura.
Yes.
Mtazamaji, niko na MC mwingine ambaye atakwenda kutuambia majina yake baada ya kuongea na Jenny Wine, na sasa tuko na mrembo. Hujambo mama?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Unaitwa MC nani?
Mie naitwa MC Kashemere.
Kashemere. Hivi Kashemere ni Muhaya, ni Msukuma?
Ni Muhaya.
Muhaya Kashemere. Na mkitaka kusema kwa Kihaya kwamba amependeza, mnasemaje?
Yashemera.
Yashemera. Na wewe ndo Kashemere. Kwa hiyo kweli umeshemera. Hongera, umependeza.
Asante.
MC Kashemere, hebu tuambie majina yako ya kwenye kitabu na majina yako ya mtandao wa kijamii.
Sawa sawa, asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Jessica Justus Kokubelwa, lakini jina la kazi najulikana kama MC Kashemere. Facebook natumia MC Kashemere, Instagram natumia MC Kashemere.
Hongera sana. Unadhani kwa nini kati ya ma MC ambao walipendekezwa kupigiwa kura wakati tumeanza, unadhani kwa nini walikupendekeza wewe watu?
Asante. Mimi nadhani watu walinipendekeza kwa sababu wanajua kazi yangu, kwa sababu wananiamini na pia wanaona kwamba nafaa. Na ukizingatia katika peji yangu ukilinganisha na peji za masupasta wengine, mimi nina followers wengi pia.
Una followers wangapi?
Nina followers 1370.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Na ni changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo kwenye kazi yako?
Sometimes changamoto ninazokutana nazo ni ile hauwezi ukawafurahisha watu wote. Vitu kama hivyo. Lakini sio changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo katika kazi. Sema changamoto nyingine kubwa ambayo unakutana nayo labda ni ile kufanya kazi usiku au kufanya kazi nje ya mkoa. Saa nyingine unakuwa na kazi sehemu nyingine, lakini mtu anakuhitaji mkoa fulani. Kwa hiyo saa nyingine ndio changamoto ambayo unakuwa unakutana nayo.
Okay.
Ndio.
Na ni MC gani ambaye wewe ni role model wako?
Role model wangu. Kwa ma MC wa kiume, mie role model wangu ni MC Sarungi. Lakini kwa ma MC wa kike, role model wangu ni MC, yeye yuko da, anaitwa MC Edita.
Edita.
Ndio.
Okay, MC Sarungi na MC Edita. Huyu mrembo amesema nyie ndio role model wake. Ni kwa nini ni role model wako?
MC Sarungi kwanza kabisa yeye ndiye alionishika mkono na kunitambulisha katika tasnia ya MC wengine. Lakini pia yeye ndo alionifundisha kazi.
Okay.
Maana mimi nilikuwa nafanya kazi, sikuwahi kujua kama mimi ni MC. Ila majukumu ambayo nilikuwa najikuta niko nayo ndio yalikuwa yananifanya nitambue kwamba kumbe mimi ni mtu fulani. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa nataka kuingia katika swala zima la UMC, nilikutana na director fulani wa Vision. Huyo director ndo akaniunganisha na MC Sarungi.
Oh.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Unafanya nini mbali na MC?
Mbali na MC mimi nauza nguo za kike za wanawake za mtumba classic.
Hongera sana.
Asante.
Unadhani kwa nini wewe ndio utakuwa mshindi wa tuzo hii ya Mwanza Best MC?
Kwa sababu najiamini na pia nawaamini wale wateja ambao niliwahi kufanya nao kazi.
That's good. Mtazamaji huyu anaitwa MC Kashemere na kweli ni Kashemere mwenzangu. Unatamani sasa nikutane naye ukumbini akiwa ameshika mic ili niweze kumwona vizuri. Lakini pia tumefuatilia kazi zake kwenye Instagram page yake, kwenye Facebook. Okay, tumejiridhisha na watu ndio wamemchagua. Hatukumchagua sisi, hatukumpigia kura sisi, amepigiwa kura na watu wengi. Basi tunakwenda kwa MC mwingine namba 5.